Yanaendelea huko Kongo ni makubwa na hayaelezeki kikawaida, hadi Umoja wa Mataifa umeamua kulaani mauaji ya zaidi ya watu 40 Ituri ndani ya DRC. Ujumbe wa walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani MONUSCO, umelaani vikali shambulio lililotokea usiku wa Julai 26 hadi 27, 2025 huko Komanda, takribani kilomita 60 kusini magharibi mwa Bunia, mji mkuu wa Ituri. Taarifa ya MONUSCO kwa vyombo vya habari imesema. Taarifa hiyo ya MONUSCO iliongeza kusema kuwa kulingana na ripoti rasmi, shambulio la wanajeshi wa ADF lilisababisha vifo vya raia wasiopungua 43, wakiwemo wanawake 19, wanawake 15 na watoto 9, huku watu kadhaa wakitekwa nyara. Nyumba na maduka pia yalichomwa moto na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu ambayo tayari inaripotiwa katika jimbo hilo. Umoja wa Mataifa na jeshi la Kongo walisema kwamba raia waliohudhuria ibada ya mkesha katika kanisa la eneo hilo walikatwa kwa mapanga na kusababisha vifo vya watu hawa ambao wametajwa rasmi, wengine kadhaa wakijeruhiwa vibaya. Luteni Julius Ngongo, msemaji wa jeshi la Kongo katika jimbo la Ituri ambako shambulio hilo lilitokea, alisema Jumapili kupitia taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa katika mtandao wa X, zamani ikifahamika kama Twitter, kwamba jeshi la Kongo linasema mauaji haya yalitekelezwa na Allied Democratic Force, yaani ADF, kundi lenye silaha ya kigeni linalotoka Uganda linaloendeleza harakati zake katika jimbo wa Ituri. Luteni Ngongo alisisitiza kuwa shambulio mauaji hayo ambayo yametokea ilikuwa ni kitendo cha kulipiza kisasi kinacholenga kugeuza operesheni ya pamoja ya kijeshi inayoendelea kuwa inayowalenga ADF na vikosi vya DRC na vikosi vya ulinzi vya wananchi wa Uganda, yaani UPDF. Mnamo tarehe 23 Julai, MONUSCO iliwatuhumu ADF kufanya shambulio lingine lililoua zaidi ya raia 47 huko Eringeti, pia katika jimbo la Ituri kati ya Julai 8 hadi 9 mwaka huu.